Duniani Leo. Makampuni makubwa ya mawasiliano ya hapa Marekani AT&T na Verizon yamekubali kuahirisha kwa muda uzinduzi wa baadhi ya minara yake ya mawasiliano inayotumia mfumo wa mawasiliano wa 5G iliyo karibu na viwanja vikubwa vya ndege ili kuepusha uwezekano wa kuathiri safari za ndege. Uzinduzi huo ulikuwa umepangiwa kufanyika leo Jumatano. Ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muriithi anaripoti kamili.
Ni mara ya tatu kwa makampuni ya AT&T na Verizon kuahirisha uzinduzi wa mfumo wa 5G uitwao C-band katika baadhi ya maeneo hapa Marekani, katika kile kinachoelezwa na wataalam kama hatua ya kuepusha athari ambazo ni kubwa kwa safari za ndege hapa Marekani. Mamlaka ya safari za angani ya Marekani ilikuwa imeonya mapema wiki hii kwamba kuanza kutumika kwa mfumo wa 5G kwenye minara hiyo kungesababisha kufutwa kwa safari nyingi za ndege, sio tu za hapa Marekani bali pia zile zinazofanya safari za nje. Ilionya kwamba mwingiliano wa mawasiliano ya 5G unaweza kuathiri vifaa nyeti vya ndege kama vile altimeter na kutatiza kwa kiasi kikubwa uendeshaji wa ndege hizo. Rais wa Marekani Joe Biden alipongeza makubaliano hayo akisema kwamba yataepusha athari zinazoweza kukumba usafirishaji wa abiria na mizigo. Msemaji wa ikulu hapa Washington, Jen Psaki, aliwaambia waandishi wa habari kwamba utawala wa Biden ungetaka kuona suluhisho la kudumu.
Tomorrow is the deadline. Our objective is, of course, to reach a solution around 5G deployment that maintains the highest level of safety while minimizing disruptions to passenger travel.
Lengo letu ni bila shaka kupata suluhisho kuhusu usambazaji wa 5G ambao unadumisha kiwango cha juu zaidi cha usalama huku ukipunguza athari za kutatizwa kwa usafiri wa abiria.
That's what we're working towards.
Hilo ndilo tunalolifanyia kazi.
We have an OTA program, and we made investigated the number of crashes that we have over the years.
Wasimamizi wakuu wa makampuni ya ndege ya Marekani Jumatatu wiki hii walisema kwamba huduma mpya ya 5G inaweza kupelekea idadi kubwa ya ndege zinazobeba abiria na mizigo mingi zisitumike, na pia inaweza kupelekea maelfu ya Wamarekani walio nje ya nchi kushindwa kusafiri na kusababisha hali ya taharuki kwenye sekta ya usafiri wa angani.
They're a relatively new agency, so they are proceeding very deliberately and very cautiously.
Licha ya makubaliano ya kuahirisha uzinduzi huo, makampuni makubwa ya ndege ya kigeni ikiwa ni pamoja na Air India na shirika la ndege la Japan ANA Holdings yalisema yameahirisha safari za kuja hapa Marekani kwa hofu ya mwingiliano wa mawimbi ya 5G. Kwa wiki kadhaa sasa, makampuni makubwa ya mawasiliano ya Marekani na mashirika ya ndege yamekuwa yakilumbana kuhusu usalama wa mawimbi ya mfumo wa 5G kwa sekta hiyo. Hayo yamejiri licha ya kwamba baadhi ya makampuni ya mawasiliano ya Ulaya yameshazindua mfumo wa 5G bila matatizo yoyote. Wachambuzi wa masuala ya teknolojia na biashara za kimataifa wanasema ni muhimu kwa mamlaka ya usafiri wa angani ya Marekani FAA na mashirika hayo ya ndege kutafuta suluhisho la kudumu kwa mzozo huo ili usiathiri biashara za kimataifa au kudumaza uimarishaji wa mifumo ya kisasa ya mawasiliano. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.